Jina langu Neema Makasi, nimetokea Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, Dar es Salaam. Ni kiongozi Uchukuzi Sports Club, mjumbe. Mafunzo haya kwa kweli yamenitoa ndani ya boksi. Ni mambo mengi sana ambayo naweza kunufaika na nimeweza kujua upande upi nilikuwa nakosea na upande upi niweze kujirekebisha. Na ninaamini baada ya mafunzo haya tukitoka hapa tutaweza kumanage vizuri zaidi Uchukuzi Sports Club. Si mwanzo kama tulivyokuwa. Tulikuwa ni vizuri na imani tutakuwa vizuri zaidi ya pale tulivyokuwa. Na yanatia moyo kwa kweli na yanaleta hasa hasa kwa yule kiongozi ambaye yupo kwenye michezo. Ni lazima utabadilika kulingana pia na walimu wanaotupa yale mafunzo kwa vitendo na kwa maelezo na kutujaza elimu zaidi tulizozipata na zile ambazo wametujazia na uweledi zaidi. Kabla mafunzo haya tulikuwa tuna uwezo wa kuongoza kwa sababu wengi wao ni watu wa management, lakini si vile kimichezo kama tulivyoweza kupata hii elimu. Maana hii elimu sasa imetutoa kwenye box, tumeingia kabisa ile sports kwa undani kabisa, kwamba naamini kwamba naweza nikamweka vipi mwanamichezo akawa ana raha, ana furaha, akapata zile benefits zote ambazo anatakiwa apate kama anavyokuwa kazini, na michezo pia aione ni upande wa ajira. Kwa upande wangu mimi kwa kweli nalichukulia ni kitu kikubwa sana katika kwamba kusema kwamba michezo ni ajira. Pia michezo huleta afya wakati wa kazi, sababu baada ya kufanya mazoezi au kutoka kwenye michezo lazima unaenda kuwa na hali mpya ukiwa unaenda sasa kazini. Sasa kupitia tena elimu hii tulioipata, ukiona kwamba ni ajira, sio kwamba tunavyofikiria, ni zaidi ya ajira, kwa sababu kama unaweza kupata afya bora ukiwa kwenye michezo na ukaweza kufanya kazi vizuri, nafikiri hata mwajiri anaweza akafurahi zaidi pale wewe unapoweza kufanya kazi vizuri ukiwa na mazoezi, ukiwa mwanamichezo, ukiwa na afya njema. Hakuna mtu anayependa mfanyakazi akaumwa au akawa amepata matatizo. Na ninaamini kwamba hata kwenye afya ya akili itatusaidia sana pale wafanyakazi wanapoweza kuijua maana michezo au wakaingia katika hii ligi za michezo. Kwa kweli michezo ni wito mkubwa sana na imani kwa wafanyakazi wote. Tujiunge, tuwe wana michezo. Tutanufaika sana na itasaidia sana katika afya zetu za akili. Kwa mimi kwa kweli najivunia sana kwa sababu elimu nilipata, pia jiji lilokuwepo pia ni nzuri, tumepata sehemu tulivu ya kuweza kupata elimu, tumepata walimu ambao wenye uwezo mkubwa. Sikutegemea kwamba nilikuwa nasikia tu kwamba nakuja kupata mafunzo bila kutegemea, niliweka akilini mwangu tu ni watu kawaida watanizungumzia tu, lakini tumepata madokta wengi ambao wenye uwezo mkubwa wa kutufafanulia zaidi ya kile ambacho nakijua. Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu vitu vingi wameweza kukidefine kwa uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli nimetoka ndani ya box kwa hali kubwa sana, na ninaweza nikafikiria hili nikatoka hapa kwa wakati mmoja. Kwa kweli mimi kwa wale ambao hawajaweza kupata elimu hii au kwa yoyote anayeongoza sports ya kuweza kupata elimu hii, na mshauri kwa kweli haweze kupata. Na pia hata waajiri na washauri, sio tu kwa viongozi wa michezo, hata wale wa ndani na watu wengine, hata wao pia wanahitaji hizi elimu waweze kupata. Na imani kwa waajiri au kwa watumishi wengine, management yote wakiweza kupata hii elimu, wataweza kuwasaidia wafanyakazi wengi wakashiriki kwenye michezo, wakawa na afya bora, pia tukaweza kupunguza huu ugonjwa wa akili. Mimi nafikiri kabisa kwamba hii elimu inahitajika tupate kwa watu wote, sio tu viongozi wa michezo, kwamba wafanyakazi wote tushiriki katika hizi elimu, ambapo kwamba itaweza kusaidia. Maana unavyofundishwa, mimi nitakavyokuja kuwaelezea au nitakavyokuwa na manage ni tofauti pale unapokuwa unapewa ile elimu na dokta. Kwa ushauri tu kwa wafanyakazi wote, na sio tu wafanyakazi, wafanyabiashara na watu wengineo wote wenye uwezo wa kuweza kushiriki hii elimu, naomba tujitahidi, tupate juhudi tuweze kushiriki. Kwa kweli mimi upande wa waandaaji wa mafunzo hawa, nachowashauri pia wazidi zaidi kututangazia, kutoa matangazo zaidi, na wakati wanatoa hizi elimu watoe mikoa mbalimbali na wawe wanahama mkoa baada ya mkoa. Naamini kabisa kwa watumishi wengi wanaweza wakawa wanapata hizi elimu, na wakati wanatoa matangazo haya wapite ikiwezekana katika wizara au katika taasisi na taasisi kuweza kuwaelimisha waajiriwa waweze kuwashirikisha wafanyakazi katika elimu hii. Na nashukuru sana kwa kuanzisha elimu hii ambayo inaweza ikatupa mwongozo mzuri na wafanyakazi kuweza kutupa afya njema na kuweza kutoka katika box. Mimi naamini upande wa kwetu sisi kama Uchukuzi Sports Club na watu ambao wamehudhuria mafunzo haya, Maana michezo ijayo ni Mei Mosi. Naamini wengi watamanage vizuri na watawaeleza vizuri wana michezo, na naamini wafanyakazi wengi wanaweza wakashiriki michezo kutokana na sisi viongozi, ile elimu ambayo tutaenda kuwapa. Lakini pia wafanyakazi tusitegemee tu kulipiwa na mwajiri. Naomba michezo hii elimu hii itakapokuwa inatangazwa, wanapotaka kutoa hii kozi, unaweza ukashiriki wewe mwenyewe kwa ada yako pia ukajionea jinsi gani unaweza kunufaika bila kumtegemea mwajiri. Na mwajiri anapotoa nafasi basi tuzitumie vizuri.